Zilizotufikia ni pamoja na mhitimu wa kidato cha nne ambaye anafahamika kama Lucas Thomas mwenye umri wa miaka 17 ambaye amekutwa amejinyonga kwa kamba kwenye mti mrefu kabisa huko kijiji cha Buhemba, wilaya ya Butiama, baada ya kuaga kwamba anaenda shambani kuvuna mahindi na matunda. Sasa tukio hilo ambalo limeacha gumzo na maswali yasiyo na majibu linadaiwa kutokea Januari 14 mwaka huu, ikiwa ni siku moja tu kabla ya NECTA kutangaza matokeo ya kidato cha nne ambapo alipata daraja la pili la pointi 21, na imethibitishwa na mkuu wa wilaya hiyo Moses Kaegele, ambapo yeye amesema kwamba ni kweli kajinyonga bahati mbaya na hakuna taarifa zozote zimetolewa kuhusu chanzo cha kujinyonga, lakini pia uchunguzi unaendelea ili kubaini sababu, maana kama sababu ni matokeo, matokeo hayo yakafaulu vizuri na hakuna anayeshikiliwa kwa tukio hilo mpaka sasa hivi. Kwa mpenzi wa JM Online TV, zidi kubaki na sisi ili tuweze kujuza nini hasa chanzo labda cha kifo cha kijana huyu, nini hasa kilimfanya mpaka ajinyonge, lakini pia kama kuna mtu amehusika ni kina nani hawa wamehusika kwa ajili ya kumnyonga kijana huyu. Hii ni JM Online TV, zidi kubaki na sisi kwa ajili ya kupata habari mbalimbali na nzuri zaidi ya hizi. Chao.